Msaada wa mimi na wewe siku ya leo unatoka kwa Bwana peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye ndiye aliumba mbingu na nchi na vyote ambavyo vinaujaza huu ulimwengu ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kwanza anasema ya kwamba Paulo ya kwamba nitayainua macho yangu juu nitazame milimani. Msaada wako unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu unatoka kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengi hutumainia wakuu. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ya kwamba msaada wake unatoka kwa Bwana peke yake aliyeziumba mbingu na nchi na vyote ambavyo vinaujaza ulimwengu ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msaada wangu mimi na wewe na mwingine yoyote, msaada wetu ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanatumainia wakuu, yaani msaada wake ni mama yake. Akikuwa na kitu tayari ni mama, mimi ndio anasahau ya kwamba mwenye alimuumba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ambao msaada wake anaangalia msaada wake ni tajiri wake. Bwana asifiwe. Wengine wanahusisha wakuu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba tazama pale juu mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Umtazamie Mungu, maana yeye ndo alikuumba wewe, usimsahau kwamba yeye anayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo kimbilio letu. Unapoamka ukilala muombe yeye, unapoamka utazamie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tazama pale mlimani, maana huo ndo msaada wako peke yako. Mwanadamu anaweza kukuudhi wakati wowote, maana umemwendea na anakuambia basi kila siku basi ni yeye tu, kila siku ni yeye anakuja kwangu ananiomba, pengine ni chakula, pengine hauna kitu, umeenda umemwelezea, yaani atakutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomtumainia Mungu utashangaa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hutazamia miujiza ya haraka haraka. Usitake kutarajia muujiza wa haraka. Muujiza wa Mungu ni ule ambao ni wa polepole. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Bwana unapofika utashangaa wewe. Achilia Bwana afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Utakapofika huo muujiza wako utashangaa kile ambacho ulikiomba kwa miaka kinatimia bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema tutazame milimani peke yake. Msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa nne ya kwamba nami sitasinzia wala sitalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu halali kwa ajili yetu sisi. Mungu wetu hasinzii kwa ajili yetu sisi. Hapa akasema hatasinzia ni kwa ajili ya wana Israeli. Wana Israeli wa leo ni mimi na wewe. Mungu halali kwa ajili yetu. Anaangalia, je, huyu mtoto wangu ako vipi? Je, huyu mtoto wangu atakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anakupangia, anasema halali, hasinzii kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomtumainia Bwana, mambo yako yanakuwa shwari. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba hapa tano, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni kivuli mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena yeye ndio kivuli chako, kila kuendapo anakulinda, yaani anakufunika. Kama vile wewe unachukua mwavuli, wewe kuna jua kali, kuna jua kali ama kuna mvua, lakini Bwana ndiye uvuli wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye uendapo miguu yako anakulinda tu, anakuwekelea tu mkono ili kila mshale ule ambao Mungu akujalia. Ukirushiwa mshale hautapatikana wewe, maana Mungu amefanya nini? Amekulinda. Uko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yeye ni mlinzi wako, atakulinda, ni mlinzi wako. Ukumbuke mlinzi wako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka mlinzi wewe kwa nyumba yako, unasema hakuna watchman hapo nje, kuna watchman unalala alama kwa kweli, lakini angalia ule watchman anaweza akapita mbaya pale ama hata akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka wewe mlinzi wako ni Mungu aliye juu, yeye ndo anakulinda usiku kucha na yeye ndo uvuli wako kila mahali ulipo, hata kama umelala, yeye anakulinda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anasema anakulinda wewe mahali popote uendapo, Mungu ako pamoja na wewe. Utokapo, yaani utokapo ukirudi, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakulinda tangu sasa na hata milele. Mungu anasema anakulinda wewe. Kwa hivyo wewe siku ya leo msaada
Na vyakula, siwezi kupungukiwa na magonjwa. Yaani magonjwa yanaenda tu bure bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio mchungaji wangu. Sasa mimi nitapungukiwa na nini? Kama ni vyakula, kama ni mavazi, kama ni vinywaji, ni yeye peke yake. Anasema mimi ndio mchungaji wako, huwezi kupungukiwa na chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Magonjwa yanaenda, maana unapolitia jina la Mungu, amesema pale tutazame mlimani, yeye ndio msaada wetu. Hakuna ugonjwa ambao unakufuata hapo, kwa sababu yeye ni msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema yeye ndio mchungaji wako, hata kupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachohitaji kiko kwa Baba.
Amen.
Wewe kwako ni kuomba tu. Haya, akasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji na utulivu huniongoza. Katika malisho ya majani mabichi, yaani unakaa, yaani mahali, yaani pamejaa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kando kando, yani ukiketi, yani unaona yani kila kitu yani kiko shwari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni mchungaji, anakuletea vitu vizuri vizuri. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba hutuhuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Yeye kwa mahali popote unapotamka jina lake, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuongoza njia zake, anakuongoza. Mungu huwa anaongoza watu wake. Unaweza kuwa unaenda mahali wewe, kwa mfano wataka kuenda Kilifi, umeenda pale stage, umeona gari ndio ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia, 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 malindi, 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 lakini nafsi yako, yaani roho yako haitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiingie kwa hiyo gari. Bwana asifiwe. Mungu anakuongoza. Roho imekataa kabisa, hata umeshikiwa mkono wako kabisa, maana wale makanga huwa hata kupokonya mzigo wako au akaende tayari kwa sababu uingie. Lakini kama roho yako imekataa, usiingie kwa hiyo gari. Mwambie makanga nipatie mzigo wangu. Usimwambie sitaki kuja kwa hiyo gari, kuna mtu namngojea. Mwambie kuna mtu nilikuwa namngojea na hajafika, kwa hivyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja gari nyingine unasikia uko na amani. Bana, Bwana asifiwe. Unaweza kwenda ukifika hapo mbele ile gari ambayo umekataa, uone imefanya ajali hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekulinda hapo ulipo. Amekulinda maana yeye amekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, ni Mungu ambaye anaweza mambo yote.
Amen.
Anasema usijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo mchungaji wako. Kila kitu kimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, akasema ya kwamba namo nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapopita mahali kuna shida gani, mahali kuna changamoto za aina gani, mahali inaonekana hapo mahali basi kuna watu wanajipanga wanaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu yuko upande wako, unaweza pitia hiyo njia mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ndiye anakuongoza.
Amen.
Hutaogopa kwamba kuna nini, kwa sababu Mungu ako ndani yako. Na Mungu hakukupatia roho za uoga, amekupatia roho za ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema atapita magongo na fimbo yake inafanya nini? Inakuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anayaweza yote, anayajua yote. Yale unayofikiria yeye anajua kabla ngapi? Kabla hujafikiria yeye anajua unafikiria nini. Kabla hujaomba yeye anajua huyu mwanangu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza, anayajua yote. Hata usipomwambia yeye amejua. Bwana asifiwe. Haya. Anasema ya kwamba gongo na fimbo yako vitanifariji, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huandaa meza mbele ya watesi wako. Watesi wako kina nani? Maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekuwa wakisema unaona, lakini kwa wakati wa Bwana hujafika, kwa sababu huwa amekuinua, kila kitu kiko kwako, endelea. Yaani hao hao watu wa polisi. Kwani wewe unaomba Mungu ukuje kuandaa meza. Bwana Yesu Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye ni muumba, ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiogope wanadamu watakutenda nini, usiogope lolote, maana anasema usiogope mabaya yoyote ambayo watu watakunena, maana Mungu yupo ndani yako. Bwana asifiwe, ambaye anakulinda, anakuzuia.
Amen.
Amesema ya kwamba tumtazamie yeye, yeye ndio msaada wetu. Hapa anasema ya kwamba yeye ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kile nitakachotaka ninakipata kwa sababu nimemwomba nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuende katika hiyo hiyo Zaburi ya 116. Angalie Mungu vile huwa anafanya mambo yake. Zaburi ya 116 inasema, haleluya, napenda Bwana kwa kuwa atasikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana ametega sikio lake. Kwa hivyo nitamuita siku zake zote. Kamba za mauti zimenizunguka, shida za kuzimu zimenipata, naliona taabu na huzuni. Nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye rehema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba Yesu, yaani Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Ameketi pale juu, anasikiliza sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ameketi katika kiti cha enzi, ametega hivi sikio lake, anasikiliza sala yako wewe na dua yako. Je, unaomba nini ama unataka nini kwake? Bwana asifiwe. Yeye ameketi kule, kila saa ameketi, mimi niko hapa, lakini ameketi, anakusikiliza utaomba nini? Unataka nini kwa Mungu? Kile unachokitaka unapokiomba Mungu anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nimetega masikio yangu, ametega sikio lake siku ya leo ili asikilize yale ambayo wewe unataka wewe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza. Hakuna ambalo linamshinda Mungu. Kama yeye alifufua wafu, atashindwa kutengeneza huyu mtoto awe sawa? Hawezi kushindwa. Bwana asifiwe. Yeye anaweza kufufua. Anaweza kutengeneza mtu nao ukashangaa, mtu mtoto akainuka na kutembea, kwa sababu tunamtazamia aliye juu peke yake, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye kwa siri anaweza kumtengeneza mtu mtoto, maana anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na anainuka na wale ambao walikuwa wakimcheka ndani ya yule mtoto wakashangaa, kwani ni yule tulikuwa tukimcheka?
Amen.
Kwani ni yule unacheka ni yule? Amekuwa mzuri, anatembea na amekuwa na hali yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na katika moyo wako, usitazamie kumbuka wanadamu. Achia Mungu afanye kazi yake, utakuwa na miwili, kuna mambo tatu, lakini Mungu siku ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja asimame na kuongea kama mtu ambaye tena anaongea vizuri. Wale wote walikuwa wakinena mabaya kwa huyo mtoto watashangaa, ndio ile kuandaa meza mbele ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakimcheka, walikuwa wakimshangaa, lakini sasa hivi mtoto ako sawa. Mungu ana uwezo, Mungu ana uwezo. Ninaamini Mungu anaweza.
Amen.
Kila mtu atabadilisha alivyo, kwa sababu Mungu ametega sikio lake, anakusikiliza. Utaomba nini? Ama unanena nini kwa ajili ya mtoto wangu? Unanena nini kwa ajili ya maisha yako? Ongea, Mungu ndiye atakujibu kila kitu atakupa. Na siku moja Mungu atakuja kudhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Anasema hapa, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kamba za kuzimu ni kama nini? Unaweza kukua kama ukakata tamaa ama ukaongea kitu kama ukakata tamaa, ukasema basi rafiki yangu akasema, hebu unaomba nini? Nasema chakula kabisa. Unaona, hizo ni kamba za huzuni. Unaona huzuni kila wakati, kila unasikia huzuni ni kwa ajili ya jambo. Unasikia huzuni, yaani umezungukwa, lakini unapoliita jina la Mungu, Mungu ni mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anajibu. Tunawaza mengi, lakini Mungu Anasema omba lile ambalo unataka, maana umetega sikio lake, anasikiliza sauti lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Zimekuzunguka kamba za mauti, maana umefikiria mengi mpaka umefikiria afadhali kukufa kabisa. Hilo ndio kamba za mauti zinakuzunguka, unakuwa na huzuni, lakini Mungu anasema ya kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaliitia jina la Bwana. Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Unapoomba kulingana na neno la Mungu, Mungu anasikia. Unataja jina la Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye alikufa msalabani kwa ajili yetu, akakusanya yale masikitiko yote ili sisi tusiwe na masikitiko, akakusanya ule umasikini wote ili sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Akakufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anayaweza yote. Kwa hivyo usifadhaike moyoni mwako kila wakati, ukawa yaani unaona hii hali hii itaniondokea nini? Hii hali hii kweli nitaweza? Yaani unasononeka kila wakati. Mungu anakwambia siku ya leo usisononeke wala usikitike, maana Mungu atakuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwenye rehema, yeye ni mwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifadhaike, ukamwambia Mungu, Mungu, hii hali hii itaondoka lini? Mungu anasema yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo msaada wako siku ya leo. Yeye ndo kimbilio lako siku ya leo. Yeye ndo mfariji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kila kitu kwako. Pale hupawezi, mwachie Mungu. Pale umeshindwa, anzia pale, maana Mungu anachukulia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu ambaye anayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome Yohana 14. Tumsubiri mtumishi. Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza. Nikuja kukutia moyo wewe ambao unasema hali hii itawezekana kweli kwa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, mtakuja tena nikawakaribishe kwangu, ili na nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Msifadhaike mioyoni mwenu, maana yeye yuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kwa Baba kutuandalia sisi makao, na anasema atakaporudi kutuchukua, pale atakapokuwa yeye ndipo tutakapokuwa sisi. Huko ndo kwenye msaada wetu. Alafu tukasoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu tukasoma Zaburi ya 116 ya kwamba ameketi katika kiti chake cha enzi, ametega sikio lake, anatusikiliza sauti zetu na sala zetu, anatusikiliza dua zetu na sala zetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunasoma kitabu cha Yohana 14 ambayo inasema tusifadhaike mioyoni mwetu. Tunapomwamini Mungu, tumwamini na yeye mtoto wake Yesu Kristo. Unapomwamini Mungu, mwamini na Yesu Kristo, maana alienda kutuandalia makao na atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pale atakapokuwa na sisi tutakuwepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifadhaike kabisa, Usiketi utakapoketi ukawa unajisikitisha wewe mwenyewe, unaona yani hali hizi hata haziendi vizuri, lakini Mungu anakuona. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Anasema ninawaona watoto wangu. Bwana asifiwe.